Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Just mara moja studio ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kutoa mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au taifa Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumvaa bwana mkubwa Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamshamba, na hii ni baada ya Juma Lokole kumchana makavu mwanadada Hamisa Mobetto, lakini pia kutoboa siri kusema kwamba Hamisa Mobetto bwana ni miongoni mwa wanawake ambao hivi sasa wanaishi maisha ya kufeki kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu amekuwa akishare kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba ana maisha mazuri, lakini ukienda ndani kwake unaona kwamba maisha ambayo anaishi ni maisha ya uongo, ni maisha ya kufeki, maana kwamba hana pesa ambayo amekuwa akitamba nayo kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambayo amezungumza hapo mkubwa Juma Lokole bana kupitia kwenye moja ya interview ambayo amefanya moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, lakini pia kupitia ukurasa wake Instagram bana, upande wa Insta story, baada ya kuchapisha caption ambayo hapo baadaye nitakusogezea mpenzi wa Bio Media kile ambacho amekiandika bwana mkubwa Juma Lokole ili uweze kukielewa bana. Lakini kwa sasa kama unavyofahamu ya kwamba mwanadada Mange Kimambi bwana na bidada Hamisa Mobetto ni mtu na rafiki yake kweli kweli, na kipindi fulani hivi yeye mwenyewe mwanadada Mange Kimambi alishakuzungumza kusema kwamba yeyote yule ambaye atakayemzungumzia vibaya mwanadada Hamisa Mobetto basi hataweza kumwacha salama, na kusema kwamba hivi sasa bana miongoni mwa watu maarufu ambao amekuwa na urafiki nao huko Tanzania ni mwanadada Hamisa Mobetto, kudhihirisha kwamba yeyote yule ambaye atakayemzungumzia vibaya mwanadada Hamisa Mobetto basi Mange Kimambi hatamwacha salama. Nikukumbushe tu kwamba kipindi fulani hivi mwanadada Hamisa Mobetto aliondoka Tanzania kuelekea kwa mwanadada Mange Kimambi huko Marekani, na tuliona kukuwa kuna interview ambayo imekuwa ikiendelea kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha mwanadada hapa namzungumzia Mange Kimambi na bidada Hamisa Mobetto bana wakimzungumzia bwana mkubwa Diamond kuhusu ile issue ambayo imekuwa ikiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye na mzazi mwenzie. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond kumhusu mtoto wao Dylan, na alizungumza mengi sana kusema kwamba aliamua kumbadilisha ubini Dylan kwa sababu Diamond amekuwa aoneshi ushirikiano kwa Dylan, kuonekana kwamba kama vile sio mtoto wake, na baadhi ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba sijui mtoto amefanana na mzee mzima Nenga, hapa namzungumzia Billnass ambaye ni mwanaume wa mwanadada Nandy the African Princess, na maneno yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo Hamisa Mobetto na Mange Kimambi waliweza kuyazungumza haya na kusema kwamba kwa sasa hivi Dylan bana ni mtoto wake, kwa maana kwamba amekuwa akisimama kwenye ubini wa hapa nazungumza ubini wa mwanadada Hamisa Mobetto bana, kwa maana ya ubini kwa upande wa mamake na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo ni mambo ambayo kiukweli kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao itakuwa rahisi sana kuelewa hiki ambacho nimekusogezea, kwa sababu kipindi fulani hivi hii interview ilikuwa ikisambaa sana kutoka jamii kuonekana kwamba mwanadada Hamisa Mobetto na mwanadada Mange Kimambi ni marafiki kweli kweli. Kwa hiki ambacho alikizungumza bwana mkubwa Juma Lokole, kama vile alimchokonoa hivi mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho alikizungumza, na Mange Kimambi bana kiukweli hakuweza kumwacha salama bwana mkubwa Juma Lokole na kuweza kumlalua vikali kwa hiki ambacho amekuwa akikizungumza kumhusu mwanadada Hamisa Mobetto, kuonekana kwamba kama vile ana show off mitandaoni. Kama kabla bado sijakusogezea hiki ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi, labda tu nikusogezee kile ambacho alikizungumza bwana mkubwa Juma Lokole kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story. Juma Lokole ameandika kwamba Hamisa, acha kudanganya watu kwa mafanikio ya uongo mitandaoni. Kama kweli umefanikiwa tuoneshe kama wenzako akina Lulu, Jacqueline Wolper na Aunty Ezekiel, sio kutupanga tu kwenye mitandao ya kijamii na kupiga picha kuposti kwenye mitandao ya kijamii kuonesha maisha yako ni mazuri wakati ndani yako na maisha mabovu. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story, kuchapisha caption ambayo ilionekana kwamba kama vile amemdhalilisha hivi mwanadada Hamisa Mobetto kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba maisha ambayo anaishi ni maisha ya kufeka mitandao ya kijamii, hana maisha mazuri hata kidogo. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia mwanadada Hamisa Mobetto alimlalua vikali sana bwana mkubwa Juma Lokole kabla ya Mange Kimambi kuweza kuzungumza. Mashabiki bana, labda nikusogezee tu baadhi ya comment ambazo wamezizungumza baadhi ya mashabiki. Kwanza kabisa mashabiki wamesema kwamba shida unapenda sana umbea. Huyu mwingine anazungumza sio kwamba Juma Lokole bana ume left group, kwa maana kwamba maisha ambayo unaishi hatuwezi kushangaa kwa sababu ni maisha ya kike. Mwingine huyu anasema kwamba hasa akikuonesha wewe utafaidika nini? Acheni ulimbukeni bana, kama mtu haumkubali usitafute sababu ya watu wengine nao wasimkubali na wasiweze kumwamini. Maisha yake yatabaki kuwa maisha yake, na ukweli ni kwamba Juma huna maisha ya kumzidi Hamisa Mobetto. Huyu mwingine amezungumza sio kwamba kwani wewe baba yake mbona una wivu sana? Baba yake na mama yake wamekaa kimya, lakini wewe kama mbea umeamua kuzungumza haya ili uweze kumchafua kwa mtu wa kijamii. Kwa yale ambayo amekuwa akiyazungumza, ukweli ni kwamba wewe Juma Lokole ume left group bwana, watu wote Tunafahamu kwamba maisha yako yanategemea Diamond, kwa hiyo mwache Hamisa Mobetto aishi maisha yale ambayo yeye anayafahamu. Huyu mwingine amezungumza sio kwamba ukiona mtu na mke mwenzio anagombana, nyewe wengine muyaache, kwa sababu tunafahamu ya kwamba Hamisa Mobetto aisha kutoka kimahusiano na Diamond, na hata huyu Juma Lokole hivi sasa yuko anatoka kimahusiano na Diamond, kwa dhhirisha kwamba hii ni vita ya mtu na mke mwenzie. Kwa hiyo tuwaache tu, wamekuwa wakioneana wivu, lakini Juma huwezi kumkuta Hamisa Mobetto kipesa. Ni kauli ambayo ameizungumza pia huyu shabiki kwa hiki ambacho alikiandika Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story bana. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki pia kuzungumza hayo, Mange Kimambi ameendelea naye pia kuzungumza kumvaa bwana mkubwa Juma Lokole kusema kwamba wewe Juma Lokole umekuwa ukimzungumzia Hamisa Mobetto, una maisha gani ya kumzidi Hamisa Mobetto? Maisha yako unategemea wanaume wenzio ili waweze kukupatia pesa ili uweze kuishi. Yeye mwenzio Hamisa Mobetto ni mwanamke jasiri, ni superwoman, amekuwa akipambana yeye kumlea mtoto wake na kuendesha maisha yake. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba ni ngumu sana kumkuta Hamisa Mobetto kivyovyote vile. Kwa hiyo muda huu ambao amekuwa akimzungumzia Hamisa Mobetto, ni bora ungepambana kujitafutia kipato chako wewe mwenyewe kuliko kutegemea wanaume wenzio. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok baada ya kuruka live na kuweza kulizungumzia hili swala. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba Juma Lokole bwana, hiki ambacho amekizungumza ni kama vile kimemtonesha kidonda mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu Mange Kimambi na Hamisa Mobetto ni mtu na rafiki yake kweli kweli, na alishazungumza kusema kwamba yote yule ambaye atakayemzungumzia vibaya mwanadada Hamisa Mobetto basi hata muacha salama, na ndio hiki ambacho kimetokea na kumvaa bwana mkubwa Juma Lokole. Lakini hii sio mara ya kwanza bwana Mange Kimambi amekuwa akimvaa mara kadhaa bwana mkubwa Juma Lokole kwa kile ambacho kinaonekana kwamba kama vile anasapoti mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo amekuwa akimzungumzia vibaya kwa sababu kwamba amekuwa akitia aibu taifa kwa tamaa zake za kujipatia kipato na mambo mengi ambayo amekuwa akimzungumzia mwanadada Mange Kimambi Juma Lokole. Kwa hiki ambacho alikizungumza kumhusu Hamisa Mobetto ni kama tu amemchokoza mwanadada Mange Kimambi na kuweza kumzungumzia haya, kumwambia kwamba Hamisa Mobetto ni superwoman, kwa kwamba anapambana yeye mwenyewe kujipatia kipato wala hamtegemei mtu yote kuliko yeye. Juma Lokole amekuwa akimtegemea bwana mkubwa Diamond na wanaume wengine ili waweze kumpatia kipato. Mwanaume kumtegemea mwanaume mwenzio ili aweze kupatia kipato ni swala la aibu, lakini pia ni swala la fedheha ambalo Juma Lokole amekuwa akilitia aibu taifa. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok baada ya kuruka live na kuweza kulizungumzia hili swala ambalo Juma Lokole bwana amemchokonoa mwanadada Hamisa Mobetto kumwambia kwamba ana maisha ya kufeki, hana pesa bali amekuwa akifeki tu kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini mpaka hivi sasa mwanadada Hamisa Mobetto hakumjibu chochote kile bwana mkubwa Juma Lokole. Tunasubiri tuone kwamba kama anaweza kumjibu, na kama atamjibu basi tutakusogezea hapa hapa Bio Media. Tunazidi kuifuatilia habari ya bwana mkubwa Juma Lokole na Hamisa Mobetto mpaka tujue sababu kubwa ambayo inapelekea kusababisha Juma Lokole na Hamisa Mobetto mpaka kufikia hatua Juma kumzungumzia Hamisa Mobetto kwenye mitandao ya kijamii kama vile kumdhalilisha hivi ni nini. Kwa hiyo tutakapopata habari kamili kuhusiana na hili tutakusogezea hapo. Kwa tunaendelea kukuomba uendelee kusalia nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo kufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.